Na walipofika hapa kwa boma, familia na jamii, maana watu wako na uchungu, wakaanza mob justice, wakaenda kwa boma ya suspects, maboma mawili, wakachoma hayo maboma. Walipokuwa wakichoma, polisi walifika na wakashika one of the family members ambaye si suspect. Sasa raia wakakasirika ya kwamba polisi wameachilia chang'aa imekuwa mingi kwa area, na hizi visa vyote vinatokea kwa chang'aa. Kwa hivyo raia wakachukua mwili kwa bega, wakabeba mwili kwa bega, wakaenda mpaka police station wakisema kwamba waachilie mtu wao bure, wanaacha huo mwili hapo, waangalie vile ule mtu wetu alikatwa makende, akakatwa sehemu macho akang'olewa, akakatwa ulimi, roho pia wakatoa. Kwa hivyo tumbo pia akaumizwa. So raia walipoenda mpaka kwa polisi wakaachilia huyo mtu, ndio polisi wakawapea gari, wakaweka huyo mwili sasa, wakakuja mpaka kwa boma. Walipoweka mwili kwa boma jioni hii imekuwa ikielekea saa 1, watu wanarudi kwao, polisi wamekuja kuanza kupiga raia na tear gas kuanzia saa 1 ikielekea mpaka saa hizi, saa hii tear gas inapigana. Wananchi sasa wamekasirika, polisi badala ya kutuliza wananchi wanawapiga na tear gas. Kwa hivyo tumechoka na mambo kama hayo.
Huyu ni ndugu yangu mwenye ameuawa na ameuawa kifo ya ajabu yenye simi sijaiona. Na hiyo kifo hatutakubali. Sisi tunataka corona itumalize, sio panga na mavisu. Tafadhali serikali watusaidie. Waangalie hao wahalifu wawatoe, sio sisi wakuja kutuangamiza tena. Ogolla alipotea mnamo tarehe 16 mwezi wa 8. Hiyo mwili tumeipata tarehe 13 mwezi wa 9 Jumapili.
Waliua kitambo 4 months, 1 month ago. Na hata tukaripoti kwa serikali na serikali haikuchukua kitu chochote cha kufanya. Na sasa ndio hiyo wamewatuma tu address the public, na watu wamekuja hapa na tear gas, yani kuturushia. Yani sisi wenye mtu wetu tumefiwa, si ndio? Na watu wanakuja kupiga sisi. Yani adding torture to someone who is already tortured. Imagine yani yenye tuko tuna face.
Na sasa maafisa wa usalama walipokuja hawajatumia njia moja ya hekima. Hawa wamefika tukitarajia kwamba wata-address wananchi, waongee nao kuhusu usalama. Lakini hao walipofika, hata vile ninavyoongea hivi, tear gas ndio inapigwa juu. Na hao wananchi wa kawaida ukipiga tear gas si usaidie, sio si kuleta amani. Inafaa kuongea nao kwa njia ya amani na njia ya utulivu ili wajielewe, kwa sababu pia wana haki yao ambapo wanadai serikali inafaa ifanye nini? Iwasikilize. Kwa hivyo mambo ya tear gas hii si suluhisho. Tungeomba national government iwapo kuna malalamiko yoyote kuhusu mwananchi akiwa na haki zake, inafaa wamsikize ili aseme haki yake, ili umoja uwe, ili amani iwe kwa kila mwananchi. Amani ndio kitu cha muhimu.